Babe,
Yes.
umekaa huku kwa nyumba kwa nini?
Kuna nguo nilikuwa nakunja.
Hmm?
Kuna nguo nilikuwa nakunja hapa.
Nguo, unajua siku hizi wewe uko na nguo mingi sana.
Sasa nitafanya nitakosa kuvaa babe now.
Ni manguo tu, manguo tu.
Alafu
Mm.
kuna kitu niliona hapo kwa simu ya hizi nini za advertisement za Jumia.
Mm.
Wanauza fridge poa.
Wanauza?
Eh, iko poa sana. Unajua nimekuwa nikisumbuka na mboga
Mm.
na ninataka
Unajua kununua fridge, unajua chakula fridge haikuangi mzuri. Chakula fridge inafanyanga watu waanze kuzeeka, waanze kushikwa na magonjwa yenye hata hawajui.
Lakini babe, si lazima chakula.
Si unajua?
Si nitakuwa na buy mamboga naeka, na buy ya mtoi maziwa naeka kwa fridge isiharibike. Si unajua Nila anapenda maziwa sana.
Hapana mambo. Unajua mambo ya fridge ni mbaya. Ukitaka kitu baridi wewe tunaenda pale tu kwa duka. Unakunywa tu soda baridi au Fanta. Si unapenda Fanta?
Sasa unajaribu kukataa chenye nasema ama?
Si hivyo unapokuja huku unajua unaongea huko naongea sana nasikia huku kukiwa na uchungu. Hebu karibia hapo niambie maneno nasema. Unajua ukiniambia kununua kitu, sasa kununua kitu nayo inakuanga ni kuharibu pesa.
Unajua babe umekuwa mgumu sana siku hizi.
Si kuwa mgumu, ni kuwa economical. Unajua Kenya venye inasonga saa hii.
Hakuna economical.
Inataka
Hii fridge ni cheap sana.
Ngapi?
Hii fridge ni cheap sana hii fridge. Unaona venye iko?
Hey. Ati, unajua 57K inanunua ng'ombe ngapi wewe? Ha?
57K surely. Si itatusaidia.
Hiyo inaweza nunua ng'ombe ngapi? Tena hata unajua sasa hata 57K saa hii. Unajua saa hii nikianza kununua fridge 57K, unajua utaspend miaka ngapi? Mimi sina pesa.
Juzi nimekuitisha pesa ya token, umesema hakuna pesa.
Na sasa tutakaa hapa tukiangalia katuni.
Nikalipa mimi mwenyewe. Sasa hii token hakuna, ona TV imekwama.
Na sasa tutakaa tukiangalia katuni.
Imenyamaza.
Si uko na simu, sasa niko na simu. Sasa tunaangalia vitu kwa simu.
Pesa ya MB zitatoka wapi?
Unajua
Shopping kwa nyumba hakuna. I'm the one I was doing this.
lakini pia unajua kuna pesa.
Zinaenda wapi pesa?
Sasa tunatafuta pesa na
Kwani hiyo kazi siku hizi hamlipi nyinyi?
si unajua pesa hakuna mahali mimi naweka.
Ama kuna mahali unaweka pesa?
Ha?
Mi bidii nasikia ukinishangaza. Saa zote huna pesa, maziwa ya mtoto huna pesa, rent huna, token huna, chakula huna.
Mimi like sasa unajua kuna
Unataka nikufanyie kazi yote mimi na mimi niko na majukumu yangu yenye nastahili kufanya.
unajua
Nani unaongea naye sasa?
si hakuna si nilikuwa nataka ku alafu niko na nifiche nisikushikishe corona. Unajua bado kuna corona.
Siku hizi ndio umeanza kujificha.
Ha?
Mbona kitambo hujifichi?
Ah.
Mbona siku hizi hujifichi? Nini unaendeleza hapa?
Ni nini babe unachukua simu yangu? Hmm? Ni nini unachukua simu yangu?
Ah ah, ngoja, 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 ngoja.
Ni nini sasa unachukua simu?
Hizi si ni messages za M-Pesa?
Baby hiyo ni ya kitambo, hiyo si ya saa hii.
Ah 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 ah.
Hiyo si ya saa hii.
Huyu ni nani umetransactia hii pesa?
Kwani pesa ngapi babe?
Wewe unaniita fala hapa, si ndio? Unaniita fala, acha nichukue.
Kwani ni pesa ngapi baby nimetransact?
5,000.
Oh, hey, hey. Ngoja nikwambie, ngoja nikwambie.
Shika simu yako.
Unajua acha nikwambie. Usiache kwa kwako.
Nimeiweka, acha nimcall.
Unajua nini? Sikiza nikwambie. Si usikie.
Ah, hii nyumba hata naweza kukuacha niende.
Unajua alikuwa ameniambia nikimtumia 5K atarushiwa 60.
Ah ah.
Unajua sasa ni biashara.
Kwa nini hukuniambia? Kwa nini hukuniambia?
Sasa si ni biashara. Biashara lazima
Ni biashara gani na kuitisha pesa ya token huna?
unajua biashara inataka ukiona matu pesa inazaana tu unarusha hapo. Acha kupiga hii simu.
Ungeniambia mimi ni bibi yako.
Hmm?
Ungeniambia babe, hapa kuna dili kwa hapa, hata tufanye 1 2 3 tusikilizane. Ukikosa kuniambia utaambia nani? Acha nimcall.
Sasa unaenda wapi? Sasa unaenda?
Aye, sasa. Uko poa?
Poa kiamani.
Mazi hata huwezi amini. Imagine nimekuwa nikiitisha nyumba, nimekuwa nikiitisha pesa hii nyumba, sipewi pesa. Imagine nimekuwa kinyeke.
Kwambianga wewe ndo number one. Eh, ntaspend kila kitu juu yako.
Mm, kweli.
Eh, nakupenda sana hivi.
Mm.
Usiwahi nicheza, unasikia?
Mm.
Ukinicheza ile gari nitakubuyia.
Mm.
Choka, unaona?
Kazi nimefanya.
Lakini sina kupenda.
Wewe.
Mimi pia.
Ni nini mnaendeleza hapa? Wewe buku kuja hapa.
Yeah.
Nikuje kufanya
Nini mbaya?
Wewe, unajua bibi yako anakuwa na bwana.
nini?
Unajifanya nini na nimeona pesa kwa
No, ngoja kiasi. Mimi
Tulia.
Si nimeona transaction.
nakuanga na bwanako. No,
Tulia.
Si nimeona transaction.
babe, babe, no.
Nimekuwa nikiitisha nyumba, nimekuwa nikiitisha pesa kwa hiyo nyumba na haina anything.
Tulia. Hebu hiyo simu yako.
Si simu yangu ya nini?
Si anasema umetumiwa pesa. Ila
Hii namba ni ya nani? Juliet Mwangi, hii namba ni ya nani?
si ni ya bibi yangu.
Na sasa inafanya nini?
See, maybe I'm a mistake.
Ata mistake aje mara mingi hivyo pesa mara mbili.
No, person does mistake. No, maybe I'm a mistake.
No, no, no.
Ama na mbona hujaniambia?
Na messages, ngoja nikuonyeshe messages.
The babe, I was waiting for the right time. Singekwambia saizi, unaona? Eh.
Na hizi messages ni za nani? Za babe? Sijui nitakaa nini nini. Hizi ni za nani messages?
No, you are mistaken. That's not my number. Let me see. Hiyo si namba yangu.
Is it fair surely?
No.
Wewe ungenipata nilikuwa amenitumia pesa na ama amenitext ningesikia aje?
Wacha. Ah ah, you are mistaken, ma'am. Ah ah, ona. Ona babe. Ah ah, babe, usimtrust
Baby, mimi
Sikiza,
huyu.
sitavumilia niharibia boma yangu.
sikiza.
Zi.
Sitavumilia.
Simsikize.
Siwezi vumilia.
Nisikize kwanza.
Na sijui mbona unaingilia katikati.
Ah ah, wacha kuni accuse basi cause hujui ukweli.
Wacha ni deal na yeye.
Huyu ni bibi yangu, wewe ni bibi yako, si ndio? Sasa iko hivi. Wewe utaenda usolve bwanako. Mimi nitasolve bibi yangu, sawa?
Msolve hizo vitu na mwache kuniingiza mambo yenye mi siko.
Utasolve naye aje?
Najua venye nitasolve.
Na kwa nini anaingilia boma yangu? That is only the question
Wewe
No, naingililia boma yako
I have.
bwanako ako wapi?
aje?
Si nimemwacha huko,
Amekwambia na amekwambia
Uko wapi?
aje niambia anything, ameniambia ni biashara anaendeleza. Bibi yako huwa anauza pesa. Eti amemtumia 5K alafu kuja 90. Bibi yako ameanza kutoa wapi pesa ya kunini?
No, si hivyo, you get it wrong.
Ya kutoka dress.
Maybe amekwambia kitu alafu kajijazia vitu.
5000 atumie. Kwani umpeangi pesa wewe? Umpeangi do?
No, ananipeaga kila kitu, like everything.
ngoja. Chenye utafanya saa hii, sikizeni.
Usimuaccuse, asiingilie kwa story kwa ni mimi na wewe.
Sikizeni kwanza. Chenye utafanya, utaenda msolve, si tutasolve. Ni sawa? Mimi sitaki kelele.
Go, naenda kuambia kitu right.
Nataka kwenda na yeye.
Nyamaza.
Na wacha kujijazia vitu madam, unaona?
Nataka kwenda na yeye.
Nyamaza. Utaenda msolve, mimi nitasolve. Si ni sawa?
Mimi siwezi muacha mpaka twende na yeye.
No, twende wapi?
Mpaka twende na yeye.
Umenipata hapa tumenyamaza mimi na bwanangu.
Wapi? Tuende wapi?
Twende huko. Niende nikatafute bwana.
Tunaenda wapi? Hakuna mahali mimi naenda. Beba, hakuna mahali mimi naenda.
Hapana. Hauendi.
No, beba, hakuna mahali mimi naenda.
We.
Unajua toka sana nyinyi.
Ah ah, enda please, enda.
Nipigieni wewe.
Si mimi na
Utaniona,
Tembeza kiatu.
si mimi.
utaniona.
Ai.
Kwa nini inaendelea?
Hakuna.
Umetumiwa pesa?
Sijatumiwa pesa. Nimetumiwa pesa na nani?
Hebu tuone.
Ah ah, simu yangu ya nini?
Hiyo simu.
Kwani unitrust?
Nipatie hiyo simu niangalie.
Huwezi ni trust nikikwambia? Okay, simu yangu si ni hapa.
Nipatie simu. Nipatie niangalie.
Kuangalia, unadai kuangalia nini? Hakuna pesa nimetumia. Na kama ametuma maybe ni wrong number. Mimi hadi sijaona, babe, sijaona.
Hizo message zote.
Maybe ametuma na wrong number. Mimi hadi sijaona. Babe, ningekuwa nishakwambia kitambo. Kwani unitrust? Babe, unitrust?
Kumbe unanichezanga tu.
Si hakuna venye naweza kucheza. We ni nini? Tumekaa for how long na sijai kucheza. Hakuna venye naweza kucheza.
Ama ni venye nafanyanga kazi ya mjengo ndo maana.
Ah ah, si hivyo babe. Nakupenda, kupenda tu venye uko, kazi yenye unafanya nakupenda tu venye uko. Ni nini unitrust?
Anakuya kwanga na pigi
Chenye iko
Aizi, acha. Ah ah, babe. Ah ah. Ah ah, unitrust si ndio? Unitrust si ndio?
na kutrust, lakini sasa
Ah ah, ungekuwa na trust yangu hadi ungeangalia simu yangu unitrust, hiyo ndo kitu yenye iko.
nisikize kwanza, nisikize kwanza.
Nisikize nini? Nisikize nini?
Sasa hizo message ati utakam, ulikuwa kama wapi?
Ah ah, tulikuwa tunaongelea about business.
Naenda kwa Mike.
Jana nilikuwa naangalia story na tourist site nyingine manzi, tunafaa kwenda Masai Mara.
Hey, that's a good idea manze.
Manzi. Sasa hii ni tumarupurupu twangu tuliingia. Manzi, kuna ka 30K Kenya hakana issue mahali.
Tutaspend yote.
Nataka kuspoil, unajua nakupenda.
Hey!
Ah.
Lazima nispoiliwe ama ni aje?
Alafu manzi, hii weekend kwanza uanze na nikupeleke salon. Alafu kitu on Sunday hivi, Sunday. Kuna vile tami pia usiku ndio usiku enda nini? So like I think hapo hatuwezi kosa gari.
Utakuwa unasikia smart niko nimefungua.
Mami, sijasema hivyo. You always look good.
Mbona unataka confirm?
You always look beautiful. But kuna ya start fulani. Acha nikuonyeshe kwa simu baby.
Shabiki wa mwezi mniambie mko
Unasemaje?
mzee.
Uko fiti?
Oh Mike.
Niambie bro.
Mike, tunataka kuona private part. Ah, nataka kuona private.
Ati private.
Usiingie vibaya, unajua. Naona hapa tu ni
Ni mtoto wangu bwana.
Akuzo unaona private.
Acha kidogo.
Si yani ni unajua kizungu ndio imepita.
Kizungu kidogo ni
Kizungu ilikuwa inakuja ikapita.
in private, in private.
Ah, ndio hiyo.
Don't make me think what I'm thinking.
Ah, hapana.
Come on, you know me, I'm right, man.
Unajua.
Okay, bye.
Love you.
Me too.
Love you man, nasikia.
Oya, si juzi nilikuwa nimeona kama pale kwa kantini wapi?
Usikie venye nimefanya buda.
Aha, niambie.
Mi niko tu nimekaa tu kwa kiti.
Aha.
Si maana bibi yangu amepita hapa akiwa mbio.
Bidii hata mimi nikashangaa, ai, kwani?
Ongelesha tu. Pita tu. Pita tu. Unajua, wacha nikwambie kitu.
Hajaniambia kitu. In fact hata salamu alikataa.
Mi acha nikwambie Mike. Mike pale kuna shida man.
Oya, aha.
Bibi yangu apiki. Eh? Apiki.
Uko na bibi na hapiki msee?
Ako kwa nyumba apiki.
Okay.
Ikifika usiku.
Eh.
Ikifika usiku sasa.
Eh.
Hey, hapo ndo sasa.
Oya, unataka kuniambia nini?
Kabisa. Si ndio hiyo? Si ndio hiyo?
Hakuna.
Nikijaribu kumwambia babe, unajua nimekaa sana, nitaanza ku nini monkey, ako so what?
Okay. Yaani hebu nikuulize at least. Okay.
Bana, unajua hata kama ni once per week.
Relax, relax, relax. Anataka uanze kunyonga.
Mimi nashindwa nataka nini? Huyo mtu jana nilikuwa na best yangu hapo kwa nyumba.
Mhm.
Mabeshte zangu hata TV amebeba remote, amebeba cable, hatuoni kitu manze. Tumekuja kucheza PS hapo hivyo amezima kila kitu.
Na nilikuambia uachane na wanawake wa Nairobi. Sasa angalia umemleta huku ndio huyu anakusumbua.
Si
Anyway, sasa bro, mimi naweza kusaidia.
bro, nilikuwa nataka tu uende.
Mhm.
Unajua sasa hajarudi, sijui ameenda wapi.
Okay.
Akirudi tu akipita tu hapa tu.
Aha.
Wewe umuite, uende tu uangalie at least kama ataingia box.
Okay. Oh, kama mi kama boys wako ni come through, si ndio?
Si ndio manze? Come through manze.
Eh, niongee na yeye.
Si ndio?
But anakuwa beshte yangu at the end of the day, so sioni manze.
Si ndio maana nimekuja hapa. Ndio maana nimekuja tu man.
Manze nita
Jaribu tu, najua tu.
fiti fiti fiti.
Hebu
Mimi nitaenda nitaangalia vile
siwache mimi.
We, hey, we, sis. Angalia.
Ni nini mnaniitia msini?
Hapo kuna ngori bana hapo. Hata mimi mwenyewe nitaenda kama nacheza chini, lakini acha nifike. Sawa,
Good luck.
sawa, fiti. Nani?
Na kwani unaniacha?
Si anakuja, anakuja.
Ka? Mami nakaa back. I'll be there.
Bwana, nasikia imenichosha mimi. Ma niende kwetu. Ah. Mwanaume amiliki, mwanaume malaya, mwanaume ah. Mimi hata sijui, acha nipigie mamangu simu. Ah.
Hodi huku. Hodi.
Karibu.
Asante.
Unataka nini?
Hey, sis. Ah, relax man. I come in peace. Mambo. Eh, unaweza acha kuangalia simu kidogo.
Kilichokuleta baba, kilichokuleta?
Okay, fine.
Kilichokuleta nini?
Nimekuwa na Ben.
Beni nani sasa?
Ah, nimekuwa na Azi. Ushaona?
Azi wa nani? Mimi ameniboesha, mimi simtaki.
Azi yako. Kwani issue yenu na yeye ni gani?
Sitaki.
Relax man.
Amekwambia nini yeye?
Ngoja basi, unajua like nimekuja hapa kukuambia like kitu yenye ameniambia. Nataka kusikia part yako ya story na okay yake ameniambia so that tuone hapa ni nani mwenye anakaa kuna issues, ushaona?
Mi sina hata nguvu ya kusolve na nyinyi. Sina hiyo nguvu hata kidogo sina.
Ah, relax.
Hodi. Naona tu hapo tunajua vile kuna Masai Mara na nini nini.
Manze.
Si ni Lakini acha nikwambie. Si unajua mimi si unaona ameenda kunisovia kwangu. Pia mimi nataka kusolve kwako. Huyu jamaa wako hizo unasikia ati 30,000 ati nini nini. Huyu jamaa amekuwa na fulani.
Wewe.
Huyu jamaa amekuwa mwizi.
Mwizi.
Unakumbuka? Angalia hapa. Unaona hii plano ilikuwa mplano wa nini? Hapa KCB. Unakumbuka hii scandal?
Najua picha mbe.
Nani alikuwa ameorganize? Huyu. Najua utajua utamleta juu hakuenda kuparticipate.
Huyu tunaenda kushika bibi yake
Wakaenda wakafanya maneno.
Wale mabeshte wale.
Huyu jamaa ni mwizi. Haya, last weekend nilishinda huku.
ile wana.
Sikushinda huku. Tulikuwa na huko Grand Fortune Kanyonyo. Huko kwa huyu jamaa wa Kirumba. Nilimpata hapa na mademu ngapi?
Wawili.
Hapo ilikuwa tu ni pewa pewa.
Mike, najua.
Hapo ilikuwa ni ashakwambia uleo.
Venye anasikiza.
Na venye shit, na venye hadi tukienda book live ya detail.
Ashakwambia
Ati babe I don't
si ulisikia akisema ati tumelala kwa jam, kuna curfew. Jam gani? Alikuwa anataka alale akiwa sober, kuja kwako akiwa fresh.
like seriously?
Wewe unakaa hapa babe, peleka Masai Mara gani?
Kuvo ni mwizi. Kitu kwanza ni gondi in my house.
Oh, huyo ni anachora, anakachora tu, anapia plan. Ikivaa tu anakachora yake. Jamaa unajua vile anakacheza pia wewe anakutumia unapata huyo pesa.
Hata mimi pale nitakwambia
Mimi and the way I'm expensive from head to toe, ananitumia mimi.
Mimi sasa nikienda mimi nitakurudi.
Wangapi?
Mimi.
Walikuwa wangapi?
Ile Grand Fortune moja.
Si kwani bibi yangu alikwambia mahali tulikuwa?
Mademu wawili.
Alikwambia kitu kaa hiyo? Alafu wewe uko hapa tu Masai Mara. Wise. Kwa mjanja.
So unataka kuniambia hizo do walifanya?
Wali una 30,000 au tumia kaa 50 ama 80 ama so.
Babe.
Exactly that. Be wise.
Manzi, okay, hizo vitu zenye ebu jaribu kuniambia what has he actually done to you?
Mimi wewe na Ben ni kitu moja.
Aha.
Ben hata hizo vitu zote zenye tumekosania na yeye, wewe unazijua.
Aha. Mwambie hakuna kitu najua.
You know.
Mimi Ben huenda naye out.
Nyinyi mmekuwa mabesha hata pale nimewapata kwa sijui pale kwa Steve wa Mtura pale mahali nimewapata.
Aha.
Mlikuwa mnaongea hizo hizo story. Sasa wewe ndio maana umekuja hapa to solve issues.
Azi.
Juu sasa sijui nyumba yangu imefanya. Nielezee kwanza Ben ameniambia hivi na hivi. Alafu mimi nijue kama nitakwambia au sitakwambia ama utaenda.
Angalia.
Hapa ni kwangu.
Disclaimer, kitu ya kwanza si pale kwa Steve si chill manze, tukikula mutura tukiongea story ya ball. Hatunaga hizo story. Anyway, so mi Ben amekam kwangu kama boys wangu, amekam na complain mami.
Akisemaje?
Hii tunafaa tuongee na sauti kidogo. Kitu ya kwanza, manze ule manze ana complain manze huwezi pika kijana. Man wewe ni mwanaume.
Mimi siwezi pika.
Eh. Upiki kwa nyumba. Number 2, jana kwanza ameniambia umemwaibisha ile yake yote. Manze alikuwa na wageni. Kukuwa na wageni, manze unatoka kwa nyumba alafu umebeba remote. Who does that, my friend? Who does that? Ni ukweli ulibeba remote ama hukubeba?
Yaani mimi na akili zangu zote, yani mimi.
Mhm.
Acha nikwambie kitu moja. Ben kitu ya kwanza amekuwa mwongo.
Mhm.
Ben mwenye niko naye saa hii si Ben mwenye nilikuwa na yeye before.
Mhm. Mhm.
Usiangalie kamera.
Aha.
Ben mwenye nilikuwa na yeye before si Ben mwenye niko naye saa hizi.
Okay.
Ben amekuwa mwongo.
Mhm.
Ben amekuwa malaya.
Okay.
Ben amekuwa sijui amekuwa ni, yani amenibadilikia kabisa, and I wish I knew. Ningemjua kitambo.
Acha nikwambie kitu moja.
Ningekuwa nimeshaachana na yeye.
Relax, relax. Unajua family hukuja na pressure zake, unaona? So labda hata hizo vitu hata labda they are not even real. Labda unazifikiria.
Even real what? What are you talking about?
Okay, anyway.
Even real what? Nimekuja hapa nimekuwa nikimuitisha pesa token. Unasikia mimi venye napenda muziki. Saizi hapa kwa nini yangu hakuna muziki.
Okay.
Token hakuna. Pale chakula anasema apikiwi, sijui apikiwi, sijui apikiwi. Pale hajafanya shopping.
Okay.
Chakula ile pale nilikuwa nimepika mchele yenye ilikuwa imebaki pale. Hajakula akikuja kwa nyumba sijui anakulanga wapi.
Okay.
Kukuja hapa kumuuliza kwa nini pesa ya token anipei, kwa nini pesa ya shopping anipei.
Okay.
Aongei anything.
Mhm.
Ako tu hapa zile za oh, sijui babe umekuwa more expensive. Namwambia nataka kwenda kusonga, ananiambia sijui nywele yangu haijafumuka shwari. Nikachukua simu yake na lazima kuangalia, nikapata messages zake na mwanamke anaitwa Juliet.
Okay.
Nikapata messages hapa na huyo Juliet, I'm very sure unamjua, jua ni best yake.
Hapana.
Nikapata emoji za love sijui nini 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 wanaongea.
Hapana.
Na screenshot yenyewe ni hii.
Relax.
Ndio hii screenshot yenyewe ndio hiyo.
Huu ndio Juliet, huu ndio Juliet mwenye unasema?
Kidogo kidogo ndo huyu. Kidogo kidogo ninapata message za M-Pesa venye ametransact. Amemtumia 5,000 na mimi hapa hata shilingi aletangi.
Angalia, Juliet kitu ya kwanza, Juliet kitu ya kwanza, hiyo 5,000 hata mimi mwenyewe nilituma.
Huyo ndo ataenda kukaa na yeye. Kwangu anatoka.
5,000 ilikuwa Juliet alikuwa amepatwa na msiba, alikuwa na matanga. Number 2, Juliet anaita mama Ben auntie.
Sasa acha nikwambie kitu moja. Sasa Ben ni mwongo. Ben ametoka hapa hajaniambia kwamba Juliet alikuwa na mazishi.
Aha.
Ama sijui Juliet nani amekuwa na mazishi. Ben akikuja hapa nikimuuliza hii pesa ni ya nini? Ben aliniambia kwamba hiyo pesa sijui tunatumia Juliet na inakuja na interest. Ben amekuwa mwongo na sikai hapa. Naenda kwetu.
Bana, relax, relax. Unajua mwanaume at the end of the day, at the end of the day mwanaume asemangi kila kitu, but mi kama bishti yako mimi nakwambia.
Naenda kwetu. Naenda kwetu. Mimi narauka hapa naenda kutafutia Nilan pesa.
Hiyo pesa ilikuwa ni ya matanga.
Ni mimi nimekuwa mama Nilan, mimi nimekuwa baba ya Nilan. Na Babake yuko.
Okay, fine.
Siku hizi hata mtoto amwambie niletee chocolate daddy, anasema tu eh na nenda. Na anakuja usiku wa manane mtu hapana sana.
At least, okay, fine. Unajua curfew itatupata.
Ah ah.
Curfew itatupata. Sasa tutafanya hivi. At least cool down, eh. Sawa sawa. I'll go talk to Ben. Sawa sawa. And after talking to Ben, tutaona maybe where the problem is. Nimeona some, unajua anafaa kuwa na transparency. At least akwambie ukweli. Kama pesa ni ya matanga, akwambie ni ya matanga. Kama hana, kama hiyo yenye umecomplain na maneno na shopping, at least akwambie unajua manze, sasa hizi kuna corona man, kuna there are hard times. At least relax man. At least
Siku hizi mi mabiashara zangu haziendi vizuri. Kisa na maana nimekuwa nikikula faida mpaka nakula pesa za kazi. Ben provide kwa hii nyumba. Eri niende nimwachie nyumba, nimwache na Juliet, waendelee kukaa.
na sasa unajua kazi ya kina
Renda wajalipa ndo wakuje wafungiwe pale.
Ben si ilisimama kidogo maybe.
Hata kama ilisimama, mwanaume hujionyesha at least ile pesa kidogo anapata, analetea bibi yake, anamwambia mi babe, nimepata shilingi. Hata wewe mwenyewe I'm very sure kwako nyumbani hujaacha bibi yako bila chakula. Hata kama uko kazi utaenda umkope pesa ama umtafutie venye atakula.
Ni kweli, ni kweli. So, and I'm really sorry for that. Kama ukweli, kama hiyo ni ukweli, I'm really sorry for that. But ile kitu yenye nimekwambia muhimu ni kuwa hii story na family iko na pressure zake. Ukiangalia saizi job ya kina Ben ilisimama kidogo, wanaenda contract, leo wako na gig, kesho hawana. So what I can do, I'll try to talk to him, but at least cool down. Have a conversation with Ben. Mkuje mkae chini, ni bwanako. Saizi uhitaji tena kuolewa, you're already married. And I know unataka at least to protect your family, don't you?
I need that.
Good.
I need peace in my marriage.
Exactly.
And I love Ben so much.
I knew that.
And I love him so much.
And I knew that. So, let me just go. Let me talk to Ben. Nimuite, mkuje mkae chini, at least so that we can solve this. Can I do that?
Nitie yeye hapa.
Thank you. Yeah, mami, hodi.
Mami, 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 my foot.
Ni nini?
Ah ah, nyamaza, ulikuwa wapi?
What?
Ah ah, ulikuwa wapi?
Nimetoka kwa kina Ben, man.
Ah ah.
Come on, relax nikwambie.
Taki, acha kunibeba mtoto wewe. I'm not a kid. I'm not a kid.
What is it? What is it?
Ulikuwa wapi? Si kwenye ulikuwa traffic.
Nilikuwa kwa kina Ben. Call, man.
Siku yenye uliniambia, "Hello babe, niko kwa jam."
Uh-huh.
Ulikuwa wapi? Ukaniambia utadoze kwa jam. What happened? Ulikuwa wapi?
Si barabara ilifungwa na hapa nini? Man, walifunga barabara.
Excuse zako, najua place ulikuwa.
Don't you watch the news?
No, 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 don't want to know about any news.
There is a TV in this house.
No!
Barabara ilifungwa.
Hakuna.
Okay, fine. So what is it?
I want you to tell me the truth.
Where was I? Nilikuwa wapi?
Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Don't make me remember that.
Come on, relax, man.
No, don't tell me to relax.
Mami,
Ulikuwa wapi? Like, seriously, just shut up.
what is causing all this? Shida iko wapi?
Like, head to toe. Mi nakaa, like, you're playing me. Unanidanganya you don't do stuff like drugs. Na wewe ndo mmoja unaenda kukunywa huko alcohol. Eh?
Man, I don't drink.
You don't drink.
This is new.
Shut up. You don't drink what?
Okay, sawa.
Ulikuwa na mademu wawili mkaingia bukla huko.
Mademu.
Unapojua. Unapajua huko kwa Kitunduma. You know that place well. And you had these two girls. Two girls. Ulinidanganya, you told me like you don't drink.
Okay.
Ati ukalala kwa jam. What happened? What happened?
About the jam, that was true.
Like seriously, you're playing me.
Hiyo ilikuwa ni ukweli. Even about, man, mami, relax.
No, you lied to me. No, don't.
No, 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 there wasn't something like that.
You lied to me.
Ah, come on.
No.
Babe, no, what is it?
Bembeleza baby.
Unanicheza. Unanicheza.
Where is this? Come on, come on. Come on.
Sitaki all that time. You don't think there's someone in your life.
Wow.
But I just wish I knew enough.
Babe, hiyo manze si si huyu msee amekuchocha.
Don't baby. Hapana.
Angalia, angalia, angalia. Manze, we, mi sijui kitu kama hiyo. And if you want to, okay, if you want to kuharibu hii familia, it's okay, but hakuna no, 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 hakuna kitu.
You're the one who's wasting all that.
For real, hakuna kitu kama hiyo.
Unanicheza hapa, you're playing me. How do you think I am, eh? Huh? What do you take me for granted? What do you...
I don't take you for granted.
Just don't.
Come on.
Don't, don't.
Okay, fine.
Okay, fine, I'm sorry for nothing.
Nothing, nothing. You know what you did.
Okay.
Stop telling me you're sorry for nothing.
I didn't.
You're sorry for nothing.
Come on. Ma, babe.
Just don't babe me. Go babe those of mommy, whatever.
Okay, fine.
And me, Mike, I just can't believe. What wrong did I do? What? I gave you my life. Fuck you. Go!
Sawa.
Simama hapo hapo. Simama hapo hapo ulipo.
Yeah, anyway, maybe
Umetoka wapi?
Sawa babe, nilikuwa nimetuma Mike.
no. Kesho uende tu. What dog?
Ulikuwa umemtuma kwani ni amekuwa ameoa bibi yako ama ni wewe umeoa? Ulikuwa unamtuma ndo aje kufanya nini?
Unajua sasa ule wa kuri, unaelewa kuni. Babe, unajua hii maneno nini? I'm sorry.
Unajua shida yako Ben, ukikosa usemangi umekosa na usemangi I'm sorry.
Si sasa unajua sasa nimesema tu I'm sorry, I'm sorry.
That is a big problem.
Unajua I'm sorry. Sasa unajua tukianza kusema I'm sorry. Sasa unajua sorry ya mwanaume inakuwa ngumu sana. Sasa unajua mahali natokaga.
Kitu moja unastahili kujua nani Ben, Unastahili kujua mimi nakupenda sana. Kitu ya pili, tuko na mtoto. Kitu ya tatu, nyamaza nimalize. Kitu ya tatu, unastahili kujipea respect ndio respect. Hata kama ni mambo yako unafanya pale nje, acha kuja kunionyesha kwa nyumba yangu. Hufanyi chochote, hata mtu pretend. At least hata nikikupata unaanya, ninaona ni uongo, si kweli.
Nini sawa. Babe, nimesikia. Babe, siwezi anya, siwezi anya. Unajua kuanya si mzuri.
Kama si Mike, listen me very carefully. Na ukiona Mike mahali utamuona, umshukuru sana. Na nimeona ni brother kwa ukweli, hataki ndoa yako ikiharibika. Juu mimi personally nilikuwa nimepanga kwenda kwetu.
Hata mimi siwezi taka ndoa yake iharibike.
Personally.
Hata mimi siwezi taka ndoa yake iharibike.
Mimi nimekusamea.
Sawa, nimeshukuru.
Alafu rudie.
Siwezi rudia, siwezi rudia.